Watu watano waliouawa eneo la Karura, kaunti ya Kiambu, wote walifariki kutokana na majeraha yaliyotokana na kudungwa na kukatwa katwa mara kadhaa kwa kisu. Uchunguzi wa maiti umebaini kuwa ni silaha moja iliyotumika kuwaua watano hao. Ukaguzi huo umefanyika huku mshukiwa mkuu Lawrence Warunge aliyekiri kuwaua jamaa zake wanne na mpenziwe Susan Muthoni wakifikishwa mahakamani.
Lawrence Warunge na Susan Muthoni, washukiwa wa mauaji ya watu watano, walifikishwa mbele ya hakimu Patricia Gichohi.
Thanks your time.
Wawili hao hata hivyo hawakujibu mashtaka, kwani upande wa mashtaka uliomba muda zaidi wa kuwazuilia ili kukamilisha uchunguzi wa kisa ambacho kinaendelea kuzua maswali chungu nzima. Hakimu Gichohi alitoa agizo washukiwa hao waendelee kuzuiliwa kwa siku 14 kuwapa maafisa wa upelelezi muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi.
I allow the application for remand as prayed regarding the police stations indicated, and I remand them for a period of 14 days.
Mahakama iliagiza Warunge kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri na Muthoni katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Haya yakijiri, shughuli ya uchunguzi wa maiti hizo tano iliendelea katika hifadhi ya hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta. Uchunguzi umebaini kuwa wote watano walifariki kutokana na kudungwa visu mara kadhaa. Uchunguzi ulioongozwa na mkaguzi wa maiti wa serikali Johansen Oduor ukibaini kuwa Nicholas Warunge na mkewe Ann Wanjiku pamoja na mwana wao wa kiume na mpwa wao na hata fundi James Kinyanjui wote waliuawa kwa kutumia silaha moja.
All of them died because of multiple injuries which are caused by blunt and the penetration trauma and also significant loss of blood.
He has a very, very, very deep hole in the skull. I could see the neck kind of like it was chopped off, but it has been stitched.
Familia ya Kinyanjui ikitaka haki kutendeka, kwani marehemu ameacha familia changa ya mke na watoto wawili.
The family that has been left behind is a very, very young family, a young wife with two children who is one aged 4 years and another 1.5 years. Very, very poor. The family comes from a very poor background. And one thing I want to mention is that even currently the house has been locked where the wife lives.
Sisi hatuna uwezo, lakini katika hii nchi yetu tumechagua serikali ambayo imekuwa pamoja nasi kuangalia haya maneno, na tumekuwa tukiongea na wao, na hivyo tunajua juu sheria iko mikononi, wanachukua hatua na tutapata haki.
Mshukiwa anatarajiwa kurejeshwa katika eneo la tukio kutoa ushahidi zaidi, huku familia hizi zikipanga mazishi. Kinyanjui anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano, huku familia ya Warunge wakitarajiwa kuzikwa Jumamosi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.